Msanii anayependwa zaidi pale Kings Music basi hauwezi ukamsahau kutaja jina la K2GA. Bana, K2GA ni moja kati ya wasanii ambaye wanapendwa sana na Alikiba, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao Alikiba anawaamini kutokana na kipindi fulani kundi la Kings Music lilikuwa kama watu wanne watatu hivi, lakini mwisho wa siku akaondoka wote akabaki K2GA. Kwa hiyo K2GA ambaka wamekuja hawa kina Vanilla, kina Tommy Flavour, wamemkuta K2GA kutokana na uvumilivu ambao wanao. Lakini the good news ni kwamba K2GA siku ya leo bana, tarehe 28 Agosti, yani mwezi wa 8, ameweza kuachia ngoma mpya au track mpya ambayo ameimba peke yake. Bonge moja la track ambayo inafahamika kwa jina la Leo. Kuna mengi sana ambayo nimejifunza kutokana na hii ngoma ya Leo kutoka kwa K2GA ndani ya kampuni nzito au ndani ya lebo nzito hapa Tanzania ambayo inaogopeka zaidi ambayo inaitwa Kings Music. Bana, Kings Music ni moja kati ya lebo kubwa sana hapa Tanzania. Ukiachana na WCB na zengine, basi Kings Music ni lebo ambayo inafanya poa sana, lakini ni lebo ambayo imejitosheleza kwa kila kitu. Bana, the good news ni kwamba K2GA ameweza kuachia leo video yake ambayo inafahamika kwa jina la Leo. Ameachia audio pamoja na video, yani ni amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo tofauti na wasanii wengine wanaachia audio, wanapiga hela alafu watakuja kuachia tena video, lakini K2GA hajafanya hivyo, ameweza kuachia audio pamoja na video kwa siku moja. Kwa hiyo inafanya vizuri sana katika namba katika mtandao wa YouTube, kwa sababu toka ilipotoka ni masaa mawili sasa na nyimbo imeshika nafasi ya 9 on trending. Sio kitu cha mchezo kwa K2GA. Lakini kitu nilichojifunza bana, director ambaye ameshoot hii nyimbo amefanya maududu sana kutokana na the way location ambayo amechukua sehemu fulani hivi kama mtoni hivi, afu hapo kwenye kiboti fulani hivi kimtumbwi, bonge moja la location. Lakini pia nampongeza director kwa location mbalimbali ambazo amezitumia kama vile sehemu ya mlima fulani hivi, mabonde, amecheza na kala vizuri. Kwa hiyo ni video ambayo inavutia, lakini ni video ambayo inamsifia mwanadada mzuri ambaye wamependana au wamefall in love kwenye mahusiano mazito na hawezi akashawishika na mtu yoyote kumwacha. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inahamasisha wale wapendanao au wale ambao wapo katika dimbwi la mapenzi. Ni nyimbo ambayo inahusu sana, ila sisi ambao pengine hatupo kwenye mahusiano, basi hii nyimbo tutakuwa tunaisikiliza kama vile tu vibe au kama vile inatukumbusha kipindi hicho ambacho tulikuwa tuna wapenzi wetu ambao wanapenda au tunapendana. Dondosha comment yako katika comment section. Lakini ukitaka kuipata hii ngoma ya mtu mzima K2GA, basi nenda katika platform mbalimbali kama Spotify, Boomplay na mitandao mingine, hata pia YouTube unaweza kaandika Leo K2GA, nyimbo unaipata kwa ubora wake mkubwa sana. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Basic Super TV. We call me back OTKI OTK Classic TZ. Enjoy.